Na kundi la wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya limewahakikishia Wakenya kuwa wataimarisha juhudi za kutathmini utendakazi wa serikali mwaka ujao. Mbunge wa Ugunja aliye pia kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi alisema kuwa watashinikiza serikali ya Rais William Ruto kurejesha ufadhili wa masomo katika shule za upili, kuimarisha sekta ya utumishi wa umma, kushughulikia maslahi ya wafanyikazi na kupunguza gharama ya maisha miongoni mwa masuala mengine. Aidha, kundi hilo limesema litapinga majaribio yote ya serikali ya kubuni tume mpya ya uchaguzi bila ya kufuata taratibu zinazofaa.
Wage must work in tandem with the prevailing economic environment. We want to ensure our collective bargaining laws are progressive and work as they are supposed to, and that trade unions are empowered to organize and secure a good deal for workers. Too many Kenyans are working too hard, yet they are stuck in extreme poverty. It is time for this country to have a national public discussion aimed at reviewing the minimum wage. Azimio is willing to lead this debate in 2023. The government is hell-bent on importing maize, rice, and sugar. We are going to demand that this must not happen at the expense of our sugarcane farmers and factories. It must not leave maize and rice farmers stuck in debt. We can't live forever on imported food, particularly when it happens at the expense of our farmers and struggling institutions. We are concerned that just when Mumias Sugar Company was getting back on its feet, the government decided to import sugar. The government will have to tell us how they intend to feed the country through imported produce, while securing local producers at the same time. We are also going to demand sustainable policies for increasing the productivity of smallholder farmers.